Sasa hapo mimi hata ukaniulize hilo swali mwanangu. Hilo swali leo mimi comment nalo ninalo. Kama mchawi kashajulikana. Amejilamba we, amejimaliza we. Mwisho wa picha haya picha ndili imedondokea kwenye nyumba yake. Haya msukulu wa kwangu mimi akakae kwake yeye vipi?
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Mama Salama bwana. Kuna kitu fulani kilikuwa kinaonekana kama kiwezekani, lakini kimewezekana leo. Kuna sehemu tumeenda kutoa misukule. Tumeenda kutoa msukule. Mama, habari ya leo?
Safi.
Kwanza kuna nini jamani kile kilichotokea? Mbona mnatushangaza kidogo? Watu nyinyi mmekuwa mna jambo dogo, kwa nini?
Sasa hapo mimi hata ukaniulize hilo swali mwanangu. Hilo swali leo mimi comment nalo ninalo. Kama mchawi kashajulikana. Amejilamba we, amejimaliza we. Mwisho wa picha haya picha ndili imedondokea kwenye nyumba yake. Haya msukulu wa kwangu mimi akakae kwake yeye vipi? Wewe unaelewa mpaka hapo?
Watu wanasema nyinyi wajanja, nyinyi wajanja, mnafanya mtu msukule mnaenda kuweka kwenye nyumba ya mtu mwingine.
Hamna msukule wa staili hiyo. Msukule anakutwa pale pale eneo la tukio. Na alipowekwa msukule kabisa amejieleza kwamba mama mkwe wake hamjui. Sikajieleza yule. Mama mkwe wake hamjui.
Hamjui, anataja tu Mama Khadija.
Sasa ambao hajanitaja mimi.
Wamesema mmefundisha.
Sio kweli. Hamna msukule anayefundishwa. Msukule anapotoka alipobutuka ndio huko kwa anapojielezea na ndio hapo hapo tukio limeendelea. Haya mimi nikamfundisha huyo msukule mimi nimelala naye.
Amesema mmeuchukua msukule mkauelekeza elekeza mambo ili uonekane kwamba wenyewe ulichukuliwa na Mama Khadija, lakini mliofanya hiyo ni nyinyi.
Anajilamba tu babu wewe, kashaona kabisa ngoma imemwangukia. Sasa hivi tena pale hana kipingamizi. Anakuja kumshangaa tena na huyo mwingine huyo mwenzie alikuwa mwanakamati mkuu. Alomponda mpaka mwanae. Yaani pale unapoona yule mama naye za mwamwa. Eti hii una machozi juu. Unajua leo amenikosha. Yule dada anakuambia na machozi juu. Wewe umeona mama kaa acheza picha. Jamani juzi tu alikuwa kwenye kikao kizito cha kamati. Leo hii yule dada tena na machozi analia, anamuomba msamaha hadi mwanae.
Yeye ndo anataka akaje.
Hivyo kweli yule mwanae naye anamuelewa. Mimi ningekuwa Latifa kwanza ningemkazia nimuone na uchizi wake. Ningeambia nenda kaendelee kupanga kamati. Na kama vijola akavinunua, maana sare nilisikia anafunga yeye. Yeye tena si ndo ana chenchi zake za mkopo. Sare nilisikia anaifunga yeye. Akatufungia hiyo sare. Au ni mume wa mwanae anavyoondoka.
Tumeshangaa yule mama anaanza kusema yeye labda inawezekana labda mimi nilirogwa, mimi jamani nilikuwa sishiriki sijui nini, na anaanza kabisa naomba msamaha. Kile kitu kimetushangaza kidogo.
Mama Hasani anasema wale walikuwa chama kimoja. Sijui ulimuelewa vizuri.
Mama Hasani kasema hivyo.
Walikuwa chama kimoja. Yeye kutoka kwenye chama wa mshangai. Alafu yeye anasema alikuwa amelogwa, analogwa na nani? Ina maana yeye ndo kawasaliti wenzie.
Kaona kwa sababu la mwanae limemfika, kaona hapa haiwezekani.
Yaani si ndo kama mchana anavyoambiwa leo wiki hii tunataka nyama ya mwanao. Anavyojukuta mimi mwanangu yeye nampenda sana. Unampenda sana vipi sasa? Ndio tayari kishabuma mwanao atakiwa aliwe nyama.
Mlikula nyama za wenzio.
Wewe ushakula za wenzio. Unachofanya unalia wewe kitu gani? Leo kakutwa mwanae live. Anakula miunga. Kaka watu washazoea kula mikuku ule. Kashazoea kula michipsi yule. Miugali yenye hilo hilo yeye kama mboga mirosti rosti. Saa 6 tu ule mtoto anakuambia utamkuta na kikapu, maana na kikapu chake cha plastiki. Umkute anavua sokoni amwahi kumpikia mumewe.
Hadija.
Leo le kaka kakaa na kula unga, wewe unaelewa mpaka hapo. Ujue watu wabaya.
Mwambia siku tatu, leo ilikuwa siku ya 4.
Anaendelea kukanda unga tu. Na ameutandika mpaka umekaa mdomoni. Bwana unga kaula. Amenifurahisha sana yule mama. Mama mbaya sana yule. Yaani sasa hivi nakwambia tutakuwa tukimuona pia tunampisha njia. Na hiyo kwenye harusi nakwambia wote watakaoshiriki watakuwa wote wamevutwa. Na ukuta tunaona watu kumbe misukule yote imevalishwa vijola.
Inawezekana kwa sababu yule tuliyekuwa tumemkuta pale amesema anawekwa msukule, kasema yeye Mama Khadija ameweka pale, wapo wengi, wapo na wenzake wengi tu.
Tunaona kazi. Haya hao wenzake wote pia nimewabeba mimi, nimewaja kuwapaki pale.
Hatujui sasa haya mambo yenu ya siri sisi hatujui. Yaani hatuwezi kumtetea hata mtu kwa sababu hayo mambo ni mambo yenu ya siri.
Babu wewe likashaaibika. Sasa pale ajikuta hadi halia. Huyu mama anajua kuact yule mama mbaya yule, nyimbo za Kihindi yeye. Kiarabu yeye. Leo hii nakwambia na machozi juu. Wewe umeona yule mtu yani yule akienda India mtu anakuwa mtu mdogo yule. Shahrukh Khan mwenyewe akimwona anamkubali. Kwa mbwembwe alizozionyesha hapa leo. Nimemshindwa.
Sikajua pale tukamwambia tuimbie wimbo wa Zuchu, hata wimbo wa Zuchu hana mnao.
Leo ana mnao. Wewe msukule ushakutwa uani. Haya, yule mwingine naye kakaa anaosha vyombo, wote ndo misukule. Yule kakaa section ya vyombo, bora mwenzao yule anapewa chakula apewi unga. Muone yule kaka anavyoosha vyombo, hotpot linaoshwa mara 6. Ana kazi ya kumaliza maji. Na maana yule anatumia vyombo mpaka viisha na ndoo zake 7.
Hili jambo hili limetushangaza kweli kweli. Pale unakuta yule jamaa anakuambia mimi haya ni mapenzi yangu tu nimependa mwenyewe.
Wewe kuna mapenzi kama hali Tanzania hii? Mwanaume gani wa kibongo saizi ukamuosheshe vyombo?
Sema amezuiliwa hata kufanya kazi yake, alikuwa bodaboda, alikuwa anafanya mishe zake, saizi afanyi yeye kazi za nyumbani tu.
Ah, wewe unaona hiyo kweli akili?
Kajua labda kawaida huko, labda kwa sababu mjini sisi hatujui vitu hivi.
Huku babu sio hamna cha mjini, hamna cha nini. Yana maana yule tayari ni msukule pati tu, ila msukule ule unachomsaidia yeye anapewa chakula, yeye apewi unga. Ndio kinachomsaidia.
Kwa hiyo inawezekana pale sisi tunapiga story, anaongea ndio tunamwona akili timamu, lakini muda mwingine anavyoongea tunaona ni vitu vigumu. Kumbe inawezekana hata na yeye vile vile sio nani yake.
Wote mimi nakwambia hata huyo mume wake Khadija labda hajamuona vizuri tu kwamba he na wewe umo. Kwa pale anaona wale wenzake wengine yule kamsahau kwa sababu yule sikatolewa, yule anakaa chumbani kwa mama. Yaani yule anakaa kule, yule kazi zake ndo zile, kuosha vyombo, kumuogesha yule dada.
Lakini yule dada Mama Khadija, yule mama yeye analia na kulia anakuambia sio yeye, yeye hajafanya kabisa. Na ukimwona unaona kabisa, unamwonea imani kabisa kwamba huyu mama sio yeye kweli, ni kama kuna watu wanamfanyia huo mchezo.
Ndio maana unaambiwa bwana mchawi anajua kuact. Mchawi anaweza kaja pasi akwambia ni mwanao mzuri, anamshika, anambeba, anamfanya huku anamloga taratibu. Ndio yule dada anachokifanya.
Pole pole.
Haya machozi leo kayatoa wapi? Juzi tu katoka kujibu kwamba yeye ana uwezo wa kumrudisha lakini mpaka mwanae amuombe msamaha.
Eh, kweli.
Ila sasa vitu vimezidiana. Nadhani ule mzee jana ulimuona kadondoka na ilizi yake. Live.
Eh, yule mzee.
Wewe utakwambia yule mzee naye mwepesi. Mzee mzito. Bado pale si wengine hatujafanya hata maajabu yetu, tunafanya tumejikinga sisi. Lakini mzee jana kadondoka live, kadondoka na muilizi wake huo. Ndio kamuona. Kamvuta, kamwaibisha, ndale pale kaaibishwa. Kinachomliza yeye aibu. Na kwenye shughuli nakwambia hata watu wasiponunua vijola, mbona misukule itavalishwa? Aenda kufunga sare yake, misukule yake anaitia vijola wote, wanaume wanawake, wote wanakula sare wale na hamtawajua na wanapigwa mpaka makeup wale.
Si tunaona shughuli imejaza kweli kweli.
Shughuli pambe amesapotiwa, kumbe hamna alichosapotiwa. Yaani kitakacho support pale ni misukule ita trend, sikwambii.
Sijui siku hiyo nihudhurie nione mwenyewe maana
Usipokuja utakosa uondo. Ah, anakwambia oh, mimi nitaweka uchawi mpaka wa shoti. Hivyo kawekea watu shoti wewe. Utaipiga shoti misukule yako. Sana sana imisukule imwaibishe siku ile ile ibutuke butu. Kila ndugu yake amuone ndugu mtu amuone ndugu yake, aibu tena ije kwake.
hicho ametuambia Latifa. Latifa akasema kati ya misukule iliyokuwepo mle ndani kuna misukule anao wajua kabisa ni majirani, watu wa hapa hapa mtaani.
Sasa wakifumuka wale sasa wamejulikana na ndugu zao hajaaibika.
Hilo linatutisha kidogo.
Hata sononeka yule anakuambia mimi nakwambia hata atakuwa hapandi daladala yule dada na uchawi wake, yule atakuwa anakodisha bajaji kifuatacho ITV.
Ni kitu cha ajabu kweli kweli. Okay, Latifa anasema bado atapambana kumrudisha mume wake. Unaonaje, kuna uwezekano kweli wa kuja kufanikiwa hili jambo? Manake
Kwa sababu babake kaja, naamini hilo linawezekana.
Latifa
Kama katuonyesha msukule live, basi hilo linawezekana. Mimi sasa hivi nimetuliza moto wangu, sina mapepe. Yaani mimi sasa hivi na happy. Yaani yule mzee anapoenda mimi naenda najikuta naenda kumwangalia, yani namwangalia mzee mambo yake yanaenda vipi, mzee yuko vizuri. Mpaka hapo mimi nakwambia mzee yuko vizuri na mzee anajielewa.
ingawa mzee mwenyewe hakuwepo, tumemwona tu Latifa ndo anashughulika pale. Mzee kimya kimya mambo yake.
Mzee mambo yake kimya kimya, si ule mzigo alokuja nao ule alokuwa amejifunga. Sasa ule mzigo ule yaani ule mzigo kuna vidaa kampa mwanae ndo anafanya mambo maajabu hayo. Wewe umeona Latifa alikuwa anaombaga msamaha, sasa hivi ana moto wa kuomba msamaha. Sasa hivi anataka nganga yani.
Aombe msamaha.
Yaani ule bibi dawa yake ndio hiyo. Anataka tuanze kuonyesha kinga zetu ushe tujimalize. Hata tuzionyeshi babu. Wewe ushagonga mwamba. Shoti sasa hivi ukija unapigwa wewe.
Okay, watu tunaelekea mwishoni, labda unaweza ukaongea maneno gani hasa kwa huyu mama mchawi huyu? Yeye kikubwa anachosema ni wewe hapo. Wewe ndio mchawi mkubwa ambaye unamharibia yeye.
Yule baba alivyokuja, naamini alitembelea mahali na akaona kwamba alomfanya mwanae nani. Na mpaka akaenda kumuopoa, ina maana tayari alishaona. Kwa hiyo kama ni mimi, yeye ni katika kujilamba kwake tu.
Mimi kwamba kwa kumsaidia angejishusha tu, haya mambo yasiendelee kuwa makubwa, akaomba hata na huo msamaha. Lakini akitaka mambo yaendelee kuwa makubwa ataendelea kuaibika.
Ni aibu ile ujue ile.
Kwa sababu hata mwanae sasa hivi nakwambia mwanae tena atamuomba msamaha. Mumewe kasharudi.
Kakataa.
Na anaanzaje kumwomba msamaha kigagula kama yule? Yaani yule haombwi msamaha na mtu yoyote. Mimi namuonea huruma saa nyingine hadi kwa sababu namuona anazidi kujizalilisha. Angetuliza tu wenge lake, akamtole mtoto wake akaendelea kufanya kazi yake ya bodaboda, akarudi kwa mkewe.
Okay, asante kwa muda wako. Sisi tutaendelea kulifuatilia hili jambo mpaka tujue nini kinaendelea.
Inabidi mlifuatilie mwafaka upatikane, yule dada aaibike. Mimi nataka aaibike. Yaani yule anaaibika. Yaani na bado picha limeanza kwa misukule. Mbona kazi anayo?